Ya mawasiliano ya Vodacom Tanzania imezindua duka la kisasa lililopo eneo la jijini Dodoma, huku serikali ikikemea tabia baadhi ya watu kutumia mitandao vibaya. Shabatole na ripoti.
Wa mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Mhandisi Mathew akizindua duka hilo amesema serikali imeadhimia kushusha gharama mawasiliano, kuwekeza katika miundombinu mbalimbali hususan ujenzi wa mkongo wa taifa.
Kuhusu kufikisha mawasiliano vijijini ikiendana sambamba na kuhakikisha kwamba internet inawafikia. Naongeza sana katika nchi yetu, mmefanya mambo kubwa ikiendana sambamba na kuhakikisha kwamba mnapeleka kompyuta katika mashule ndani ya nchi yetu, lakini pia mmejitahidi sana kupeleka vifaa vya internet.
Mkurugenzi wa biashara wa kampuni hiyo amesema kuwa Vodacom wanatambua umuhimu wa mawasiliano katika kuhamasisha shughuli za kiuchumi katika maeneo mbalimbali.
Ndani ya duka hili tuna kitengo maalum cha teknolojia tunaita Texo. Na kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anahitaji msaada wa kiteknolojia anaweza akaja kupata msaada huo katika duka hili. Vile vile huduma mbalimbali zinapatikana katika duka hili. Wateja wetu wanaweza wakaja wakapata line za Vodacom, wakapata huduma ya M-Pesa, wakapata line za kusajili, za kuwa wakala wa M-Pesa. Vile vile kama una check unaweza ukaja ukaiweka katika akaunti yako ya M-Pesa hapa, ambayo ni huduma mpya na ya kipekee.
Nadhani hata takwimu ambayo alitoa Mheshimiwa Rais jana alitamka kwamba ukiangalia broadband ambayo ni mtandao wa data, Tanzania sasa hivi tumefikia asilimia 46 ya kupeleka mawasiliano ya data, ikimaanisha 3G, 4G, haya mawasiliano sasa kupata ni asilimia kwa Tanzania imefikia mtandao huu asilimia 46, ambapo Vodacom imeweza kucontribute asilimia 52 yakiwa asilimia 46 katika base yake ya milioni 5.
Miaka 20 nchini mapema mwezi 10 mwaka jana, miaka 20 ya kutoa huduma ya kiwango cha juu katika sekta ya mawasiliano, ya kuleta mapinduzi ya kidijitali ya kweli hapa nchini, na tunaendelea kuanza nguo ya pili ya miaka 20, hatuachi mtu nyuma.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole.